Touch.
Chilwell wins it and Werner is off here. Timo Werner! That's a really good stop from Karl Darlow.
Msimu wa 2021-2022 wa Ligi Kuu Uingereza awamu ya 30 umeratibiwa kung'oa nanga Agosti 13 na kukamilika mnamo Mei 22 mwaka ujao. Hii itakuwa ni awamu ya 30 ya ligi kuu tangia kuanzishwa mwaka 1992. Utakuwa ni msimu wa tatu ambao kisengere nyuma cha VAR kitatumika na pia utakuwa ni msimu wa pili kuwa na mapumziko mwezi Februari kwa sababu ya kipupwe. Manchester City ndiyo mabingwa watetezi wakiwa wamenyakua kombe hili mara tano. Timu za Norwich, Watford na Brentford zilipandishwa kwenye ligi baada ya timu za West Brom, Fulham na Sheffield United kushushwa daraja msimu jana. Timu ya Brentford inarejea baada ya kuwa nje kwa kipindi cha miaka 74. Manchester City watavana na Leicester City kwenye ngao ya jamii Agosti 7 katika kiwara cha Wembley. Chelsea watachuana na Villarreal kwenye kombe la Mfalme Super Cup Agosti 11 ugani Windsor Park, Belfast. Kombe la FA Cup, ngarambe za wanaume na wanawake zitang'oa nanga na kukamilika wikendi sawia ugani Wembley. Michuano ya kombe la FA Cup ambayo inaadhimisha miaka 150 tangia kuanzishwa imeratibiwa kung'oa nanga tarehe 7 Agosti na michuano ya mchujo. Aidha, michuano ya kombe la EFL Cup almaarufu Carabao Cup imeratibiwa kung'oa nanga tarehe 9 Agosti na kukamilika Februari 27 mwaka 2022. Manchester City ndiyo mabingwa watetezi wa kombe hili baada ya kuwanyuka Spurs msimu uliopita. Washindi wa kombe hili msimu huu watapata nafasi ya kushiriki kwenye michuano ya UEFA Europa Conference League iwapo hawatafuzu kushiriki klabu bingwa barani Ulaya. Manchester United wameimarisha kikosi chao kwa kusajili kiungo mshambulizi wa Uingereza Jadon Sancho, hali kadhalika beki wa Ufaransa Raphael Varane kutoka Real Madrid na Borussia Dortmund mtawalia. Arsenal wamesajili beki Nuno Tavares kutoka Benfica, kipa Okonkwo na Lokonga kutoka klabu ya Anderlecht, wakinuia kuzoa alama ambazo zitawawezesha kushiriki klabu bingwa barani Ulaya msimu ujao. Ligi kuu Uingereza inang'oa nanga siku ya Jumaa wakati Brentford wanavana na Arsenal, Manchester United wanatubuiza Leeds, Liverpool wachuane na Norwich, Leicester City wakabane kona Wolves, Watford wavane na Aston Villa, wakati Chelsea wanapapurana na Crystal Palace kwenye debi la London, nao City na Spurs wafunge kazi siku ya Jumapili. Kagunda Kelvin, Nipashe Michezo.